GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Piga simu nambari 0677066551 au alama ya kujumlisha 861382972152 7.
Mtazamaji wa Global TV, mnamo tarehe 10 April mwaka 2020 ni siku ambayo BILLNASS ameacha watu wengi midomo wazi. Hii ni baada ya kupanda stejini na kuweza kumvisha pete Nandy, ambaye kwa upande wake mwanadada huyo hakuwa na taarifa yoyote. Faustin Mfinanga alikuwa akiperform na kuimba wimbo kama kawaida, ambapo ni wimbo wa BILLNASS. Lakini mwisho wa siku BILLNASS akapanda stejini naye na kuendelea kutumbuiza, tukijua kwamba wana perform kwa pamoja. Lakini mwisho wa siku akazungumza na kusema kwamba sijaja hapa kwa ajili ya kuperform, tumepitia mengi na kupenda sana, na natamani dunia nzima ijue jinsi gani ambavyo ninakupenda. Nandy akabaki mdomo wazi, kwa nini anazungumza maneno haya? Lakini mwisho wa siku akatoa pete ya uchumba na kuweza kumuuliza will you marry me, naye akakubali na kusema kwamba niko tayari kuwa mke wako, you know, sort of things like that. Shangwe zikakolea stejini, na ambao tulikuwa majumbani tunatizama, waliokuwa wanaangalia kwenye simu zao, waliopata taarifa kupitia marafiki, ndugu na jamaa, wengi wameonyesha kufurahia kitendo hicho, kwani wawili hawa tunajua ni kwa jinsi gani ambavyo misukosuko iliwakuta katika mahusiano yao. Lakini kuonyesha ni kwa jinsi gani ambavyo wengi wamelifurahia hilo, wasanii wa Bongo Flava akiwemo Mona Lisa ameweza kupost na kuandika wow, jamani hongereni sana, kisha akawatag na kusema kwamba achana na makelele ya mchukua video, yani mtoto wake Sonia ambaye alikuwa akirekodi tukio hilo kupitia TV wakiwa nyumbani. Wolper naye ameweza kuandika matendo ya acheni yaitwe matendo, mimi navyowapenda acheni tu ni waposti, na kusema kwamba onesheni mfano kwa mlioyapitia mpaka kufikia, you are my G, I know you. Akamtag BILLNASS kusema mdogo wangu I love this, kisha kumtag Nandy na kumalizia love is cute, you know. So bwana, wengi wakaendelea kudondosha comments mbalimbali wakilisifia tukio hilo, lakini at the same time leo ni siku ambayo amezaliwa kijana huyo, yani hapa namzungumzia BILLNASS, April 11 mwaka 2020. Happy birthday BILLNASS. Kabla ya tarehe 11 kufika, yani lisali moja kabla, aweze kutekeleza yale ambayo nafsi yake alikuwa akimsukuma ili aweze kusherehekea siku yake vizuri. BILLNASS na Nandy, we wish you nothing but the best. Ni yangu matumaini, wedding is around the corner. I go by the name Juju Dafa. Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Tovuti yetu ni www.globalpublishers.co.tz.
Ukikosa utajutia. Gazeti namba moja la michezo Tanzania, watu wanayagombania. Magazeti namba moja ya michezo Tanzania. Oh, Championi. Basi soma Champion au Sport Extra kwa habari za viwanjani.
Kuna shindano lao wanalita baba lao, nunua Championi upate zawadi zao. Toyota Funcargo ndio baba lao, simu smart TV torch na nyingine kibao.
Mama. Basi tena nunua twende nunua twende mama lao, nunua twende nunua twende baba lao, nunua twende kwanza acha ubaili, nunua twende kwanza acha ubaili.
Championi, Sport Extra, Championi, Sport Extra.
Gazeti la Champion ni 800 tu na gazeti la Sport Extra ni 500. Nunua na ushinde.
Ni Eraf Investment Tanzania pekee, kampuni inayoaminika Tanzania kwa uuzaji wa viwanja, mashamba, ujenzi wa nyumba, usimamizi wa miliki, yani property management, kama vile apartment, pamoja na utoaji elimu kuhusu ardhi na umiliki. Gharama zetu ni nafuu na tunampa nafasi mteja kulipa kwa awamu ili kukidhi mahitaji yake. Unangoja nini? Wasiliana nasi kwa simu namba 0682371455 au 0657664425. Eraf Investment Tanzania, suluhisho la mahitaji yako ya ardhi.